Tarehe 31 ya mwezi wa kwanza kikanisa tunamkumbuka Mtakatifu Don Bosco, mwalimu na mlezi wa vijana. Na katika kumkumbuka somo wa kwaya yao Mtakatifu Don Bosco, wanakwaya wa Mtakatifu Don Bosco parokia Kristo Mchungaji Mwema Tabata Kimanga wanaadhimisha kwa kufanya mambo mbalimbali ya kijamii ikiwamo kuwagusa majeraha wenzetu wenye mahitaji. Jumamosi tarehe 1 ya mwezi wa pili 2020 walitembelea shule ya sekondari ya wasichana Bethsaida iliyopo Mpiji Majohe, Mbezi Kimara jijini Dar es Salaam. Walianza kwa ibada takatifu iliyoadhimishwa na paroko wa parokia Kristo Mchungaji Mwema Tabata Kimanga, Padri Gaudens Lialu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha vyema mafumbo haya matakatifu.
Ya ibada, mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Don Bosco alikabidhi vitu mbalimbali kwa wanafunzi hao.
Tupo wiki ya Don Bosco. Ni wiki tunayoshuhudia au tunamkumbuka somo wetu Mtakatifu Don Bosco. Na hivi wiki nzima hii inaambatana matukio mbalimbali. Kwa mfano jana tuliweza kutembelea wagonjwa. Leo Mungu ameibariki kwa ajili ya kuwatembelea ninyi, lakini zaidi kushirikishana tone la upendo kutoka kwa Yesu Kristo aliye hai. Na of course kesho tutakuwa na tukio la utoaji wa damu, damu salama pale pale parokia yetu ya Kristo Mchungaji Mwema, na mwisho tutaendelea mpaka tarehe 9 tutakapohitimisha shughuli yetu. Sasa la msingi ni lipi? Nataka nitoe maneno matatu au manne ili basi na nyinyi muweze kuona Don Bosco alikuwa anafanya nini. Kwa hiyo nataka ni waachie zawadi kabla ya kukabidhi kwa Mtakatifu Don Bosco. Mtakatifu Don Bosco alikuwa na maneno mazuri sana, lakini yale maneno nina wasiwasi kama tuyatimiza sawa sawa wote hapa. Sasa nataka tuyapokee tunapoadhimisha hii sherehe kwa namna ya kipekee. Nenda kwenye kitubio mara kwa mara. Ujumbe wa pili, pokea komunyo takatifu mara nyingi. La tatu akasema, mchague muungamishaji wa siku zote ambaye utamwambia yaliyokuwa moyoni mwako. Tutende mema, na haya aliyasema masaa machache kabla hajafa. Tutende mema kwa wote. Hiyo ni zawadi ambayo ninawaachia wote. Tuendelee kutafakari Mtakatifu Don Bosco, tuendelee kuyabeba, tuendelee kujitafakari tunapomsherehekea Mtakatifu Don Bosco. Sasa tumebeba nini au tumekuja na nini? Jambo la kwanza, tumeweza kuja kushirikishana tone la upendo kwenu kwa kilogramu za mchele kilogramu 225. Tumeweza pia kushirikiana nanyi tone la upendo kwa kuleta kilogramu 390 za unga, sukari kilogramu 30, maharage aka mandondo kilogramu 100, chumvi katoni 2, mafuta ya kupikia lita 30, sanitary pads kitaalamu wanaita taulo za kike katoni 28, dawa ya meno katoni 2, mafuta ya kupaka katoni 1, majani ya chai katoni 1 na toilet paper katoni 3. Sio kwamba kwa kubeba hivi tumemaliza changamoto zenu zote, japo kwa uchache huu ambao tumeubeba tunaamini kwamba at least kuna mambo fulani yatasogea sogea mbele.
Shule hii ya wasichana ilianzishwa mwaka 2005 ikiwa na lengo la kulea watoto wa kike wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Mwaka 2006 ilisajiliwa na kuwa kituo pia shule kwa ajili ya watoto wa kike.
Watoto ambao wanasoma hapa ni wale ambao wamepoteza wazazi wote wawili au wamepoteza mzazi mmoja, au mtoto ambaye anatoka kwenye mazingira hatarishi, na wale pale ambao walikosa msaada kutoka kwa wazazi wao.
Kama kituo, wanazo changamoto mbalimbali wanazokutana nazo. Mariana Ndunguru ni mwalimu pia ni afisa mawasiliano wa shule hii, anaeleza changamoto wanazokutana nazo katika kituo chao.
Lakini tu chache ambazo naweza nikazitaja kwa hapa, kitu cha kwanza, chakula. Chakula ni changamoto kubwa kwa sababu kama mlivyoingia humu ndani hakuna shamba, hakuna nini. Kwa hiyo chakula inakuwa ni changamoto kubwa hapa. Kwa hiyo tunategemea sana Wasamaria kama nyinyi na watu ambao wameguswa moyo kwa namna moja au nyingine.
Changamoto nyingine pia ni kwa ajili ya posho ya walimu. Wafanyakazi wote, namaanisha walimu na wasio walimu wa shule hii, wote wanafanya kazi ya kujitolea. Ina maana hawalipi ule mshahara ambao unastahili, kwa hiyo wanapewa tu posho. Pia changamoto ambayo sasa tunayo kwa sasa kubwa ni hela kwa ajili ya ukarabati wa majengo. Shule yetu ni ya muda, kama ninavyowaambia, imeanzia 2005. Ina maana majengo mengi, vitu vingi tayari vimeshachoka. Kwa hiyo kwa mfano kama mkibahatika kutembea huko nyuma baadaye, au kama Mungu akikujalia siku nyingine ukaja kutembea, kuna ukuta umedondoka huko nyuma. Kwa hiyo inakuwa ni risk kwa wasichana kama hawa. Imagine labda wanyama, vibaka, nini, wanaweza wakaingia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo bado tunahitaji msaada kama matofali, simenti, hata hela kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu. Pia changamoto nyingine tulionayo ni kwa ajili ya walimu. Walimu wetu hapa sio wa permanent, ni wale tu ambao wanajitolea. Na maana kama akitokea tena kuna sehemu wamepata kazi, unatakiwa afanyaje? Aache. Kwa hiyo walimu wetu sisi ni wa muda, sio wa permanent. Hizo ni changamoto chache, lakini zipo nyingi.
Upendo ni amri kuu ambayo alituachia Bwana wetu Yesu Kristo, na thamani yake huzidi mambo yote kama wanavyosema wanafunzi wenyewe.
Nianze kwanza kwa kusema kwamba hongereni kwa kuadhimisha sikukuu yenu ya mtakatifu wenu. Nilikuwa nikikaa nikifikiria kwamba katika maisha yangu au katika maisha yetu hatujawahi kupata upendo wa namna hii. Si kweli jamani? Yaani hatujawahi kuona upendo wa namna hii ambao mtu anakuja anajitolea, anaacha familia yake, anakuja anakaa na sisi. Sijawahi kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo kimekuwa ni kitu kigeni kwangu katika maisha yangu. Na pia imenitengenezea opportunity ya kusema kwamba mimi kuanzia sasa hivi sio yatima, kwa sababu najivunia kuwa na walezi wangu wengi kama nyie. Najivunia kuwa na mama wengi kama nyie. Najivunia kuwa na dada wengi kama nyie. Najivunia kuwa na baba wengi kama nyie. Kwa hiyo inanitengenezea mimi opportunity ya kusonga mbele, au inanitengenezea mimi njia ya kusonga mbele kupitia ninyi. Tukienda kwa upande wa wanafunzi wenzangu, hivi ulishawahi kuchukua muda wako ukakaa ukafikiria kwamba wewe ni nani? Ukiachana na introduction ya kawaida kwamba mimi ni mtu fulani fulani naishi sehemu fulani na fulani, ulishawahi kuchukua muda wako na kusema kwamba mimi ni nani? Sasa naomba niwape fursa tena kukaa na kufikiria kwamba mimi ni nani, kwa sababu imagine mlezi siku ya leo angekuwa wapi? Wengi wana kazi nyingi, wengi wangekuwa wamekaa na familia zao, lakini anajitolea muda wa kusema kwamba ngoja niende kwenye kituo fulani. Kwa nini asingeenda rudia? Kwa nini asingeenda kurudia Mburahati kwenda kuwaona wale watu? Au ushakujiuliza kwamba kwa nini asingerudia kwenda kuwaona wale wagonjwa? Kwa nini ni wewe? Au kwa nini ni mimi? Kwa fikiria sana. Na pia hebu tujaribu kuwaombea walezi wetu, Mungu akapate kuwazidishia katika kile ambacho wamejitolea. Tukiangalia hapa mbele ni vitu vingi ambavyo wamejitolea kwetu sisi. Kwa sababu gani? Ili tu tusome, ili tu tufikie malengo yetu. Kwa tuna nafasi kubwa au tuna fursa kubwa ya kuchukua muda wetu na sisi kama wao walivyochukua muda wao kuja kutuona sisi. Na basi na sisi hivyo hivyo tuchukue muda wetu kuwaombea walezi wetu katika kazi zao, kuwaombea walezi wetu Mungu akapate kupajaza pale ambapo wamepunguza katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nipende kuchukua tena nafasi hii kuwashukuru walezi wetu sana kwamba tunawapenda sana na tutazidi kuwaombea. Hatuna kitu cha kuwalipa kwa kusema kwamba labda umetoa viroba hivi basi na sisi ipo siku tutatoa viroba kwenu. Hapana.
Ni maombi na sala ambayo itakaowezesha nyie kupita sehemu fulani au kusonga mbele kwenda hatua moja au nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sisi hatuna mengi ya kusema, bali tunawapenda sana na karibuni sana Bethsaida. Sisi muda wote tupo tayari kupokea wageni. Ndio maana umeona kwamba muda wote tunasema mapendo daima. Sisi hiyo ni amri kuu ambayo Mungu ametupatia kama Bethsaida. Kwa na sisi tunajaribu kusambaza upendo kwa watu wengi. Tunajaribu kuonyesha upendo kwa watu wengi, watu wa Samaria wema kama nyie ambao mnatujali. Basi na sisi tunawapenda sana na karibuni siku nyingine. Kama kuna watu ambao mmewaacha huko kanisani kwenu, wafikisheni ujumbe ambeni kwamba tunawapenda sana. Watu wenu katika familia wafikisheni ujumbe ambeni kwamba tunawapenda sana na karibuni sana Bethsaida. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Milele amina. Basi kidato cha tatu, naomba mwimbe nyimbo moja tu ya shukrani kwa ajili ya wageni wetu. Itakuwa sio vizuri kuondoka hata bila nyimbo moja ya shukrani. Kwa hiyo changamkeni kidato cha tatu, mwende mkaimbe nyimbo moja.
Wanafunzi hawa wanajishughulisha na mambo mbalimbali ya kijamii ikiwamo kutengeneza kadi na batiki ambazo wanazitengeneza kwa ajili ya kujipatia kipato.
Kazi za mikono ambazo wanafanya. Kama mkiona huko nje kumelimwa, basi msifikiri tunakodi watu wanalima, ni wao wenyewe wanalima. Tuna pale nyuma kuna batiki na kadi. Hivyo vitu vimetengenezwa na wao wenyewe kwa mikono yao, ambavyo sasa hata ukinunua sasa unakuwa unakumbuka kwamba nilienda sehemu fulani nikakuta wametengeneza nikanunua. Ni nzuri, sio kama napigia debe kwa sababu wamefanya, hapana, ni vizuri sana. Iko pale nyuma. Kwa hiyo baada ya hapa naweza kwenda kuangalia na kujichagulia, ukajipatia kimoja, kikoi kimoja 10,000, na kuna zingine zimeshona magauni 20,000. Hiyo ni kazi ya mikono yao. Pia kuna kadi pale nzuri kabisa, zinafaa, kadi zimetengenezwa kwa
Kitambaa. Ukishamaliza utakifunga, unachukua kemikali zako pamoja na rangi tofauti tofauti ambazo utazichanganya, baadaye unamwagia kwenye kitambaa zako, ama unachukua kile kitambaa ambacho umesha kifunga funga maua tofauti tofauti, unakitumbukiza kwenye kile chemical, baadaye unakuja unakitoa, unakisuuza vizuri kwenye maji ya soft ambayo sio chumvi. Unakisuuza vizuri, unakianika kwa muda mchache, na usianike kwenye jua.
Kwanza hii inakupa ni karatasi ngumu tunaotengenezea. Baada ya hapo Tunaikata size kutokana na kadi. Kwa mfano hizi hapa ni sentimita 20 kwa 20, ndogo ni 14 kwa 20. Hapa hivi baada ya kukata unachora. Kuna kitu kinaitwa template. Template ni karatasi ambayo yenye pattern zenye namba. Kwa hiyo unazitumia hizo katika, ukishakata kadi yako kama hivi, unaibandika. Ukishabandika kwenye ile pattern ndio unaanza kuchukua material. Unatakiwa ubunifu wa uchaguaji wa rangi. Hauwezi kuchanganya tu rangi yoyote. Kwa hiyo unatakiwa jinsi ya kupangilia rangi. Hizi kadi hizi za mama ni 5,000, alafu hizi kadi ndogo ni 4,000.
Nakaribisha wateja wote, njooni mnunue, mtuunge mkono ili mradi wetu uendelee uzidi kusonga mbele. Hapa yani tulipo yani ni kama mwanzo ndo tunaanza, kwa hiyo tunahitaji support yenu sana. Kwa hiyo tunakaribisha wateja wetu wanunue ili waweze kutuunga mkono.
Tugusane majeraha kwa kuwasaidia wale wasiojiweza. Kwa hakika tutabarikiwa, kwani mkono utoao ndio upokeao, na kutoa ni moyo, si utajiri.